Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
E bwana mtazamaji wa Majanta Online TV, leo ninakuletea stori za michezo zile ambazo zina trend kweli kweli, ikiwa ni moja kati ya tetesi pia za usajili, lakini pia yale madili ambayo tayari yameshaweza kukamilika. E bwana, kuna taarifa ambayo inamuhusisha nyota ambaye alikuwa akitumikia kule nchini Morocco kunako klabu moja kule nchini Morocco ya Simon Msuva, mara baada ya kuweza kuibuka na ushindi au ubingwa kunako ligi kuu ya NBC Tanzania Bara wa klabu ya Young Africans. Bwana Simon Msuva alikuwa ameonekana moja kati ya wachezaji au moja kati ya wadau ambao walikuwa wakifurahia sana na walikuwa wakishangilia kwelikweli kuhusiana na ishu nzima ya ushindi au ubingwa wa Young Africans kuchukua kikombe cha kandanda ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Sasa taarifa za ndani zaidi ziko kwamba huenda nyota huyo msimu ujao wa ligi kuu Tanzania Bara tukamwona anatumikia kikosi cha Jangwani, akawa tena akarudi kule kule ambako aliweza kutoka mara ya kwanza, na hiyo tumeweza kushuhudia pia Clatous Chota Chama naye pia alikuwa anaitumikia klabu ya Simba Sports Club, baadaye akaenda RS Berkane na baadaye akarejea pia kunako klabu yake ya Simba Sports Club ambako yupo anatumikia mpaka sasa hivi. Sasa taarifa kutokea chanzo cha kuaminika kabisa inasema kwamba huenda Simon Msuva akatua kunako klabu ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, lakini baadaye ya kuweza kuulizwa Simon Msuva yeye akasema bwana, lolote linaweza likatokea, lakini pia hajataka kuweka wazi sasa hivi, lakini muda wowote mambo yakiwa sawa kabisa, basi anaweza akarudi. Na ikumbukwe Simon Msuva mmoja kati ya nyota ambao wanaikubali pia Young Africans. Lakini pia kumekuwa na taarifa nyingi kweli kweli zikimhusisha mwamba wa magori, mfungaji wa magori wa Geita Gold George Mpole kwamba tayari ameshaweza kumalizana na Simba Sports Club na huenda msimu ujao tukamuona striker huyo wa mabao pale Geita Gold George Mpole akitumikia kunako klabu ya Simba Sports Club. Taarifa za ndani zinaonyesha kwamba tayari George Mpole ameshamwaga wino kunako klabu ya Simba Sports Club, lakini kutokea katika chanzo ambacho kinaaminika kabisa, ikumbukwe George Mpole pia alikuwa akiwindwa na Yanga Sports Club, lakini pia Simba Sports Club, na sasa hivi tumeona Simba wamekuwa kimya sana kwenye ishu nzima za usajili, huku wakipambania kuweza kumpata kocha ambaye hataweza kuchukua mikoba ya kocha Pablo Franco. Na taarifa ambazo zinaelezwa ni kwamba Geita Gold walihitaji kuweza kumwongezea mkataba nyota huyo wa Geita Gold, striker bora kabisa kwa sasa hivi kunako kandanda ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kwa wazawa wa Tanzania, tukija kuzungumzia hivyo. So walihitaji kuweza kumwongezea mkataba kwa sababu mkataba wake Geita Gold pale unamalizika mwishoni mwa msimu huu. Sasa wakahitaji pia kuweza kumwongezea mkataba ambao utafanya aweze kusalia kunako klabu ya Geita Gold, ambapo ofa hiyo za ndani ndani kabisa, za ndani ndani, inasemekana kwamba George Mpole akakataa hiyo ofa ya kuweza kusalia kunako klabu ya Geita Gold kwa sababu kutokana na ofa nono ambayo Simba Sports Club wameweza kuiweka, lakini pia Young Africans wameweza kuiweka. Lakini sasa George Mpole mwenyewe yeye anazungumzia kwamba sehemu sahihi kabisa na sehemu ambayo au kiu yake ni kuweza kuhakikisha kwamba anawatumikia Simba Sports Club kwa msimu ujao. Sasa huenda msimu ujao tukaweza kumshuhudia George Mpole akitumikia kunako klabu ya Geita Gold. Taarifa ziko hivyo kutoka kwenye chanzo kabisa cha kuaminika. Hizi ni chini ya carpet unazipata. Kwa hiyo nimeweza kupenyezea hivyo kupitia Majanta Online TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.